Niachwa hapa kipindi hicho cha siasa, kwa sababu mume nambia nkenda nkipiga kura ndiyo talaka yangu, na mimi nkenda. Kurudi ndio ujane kwa ushasihi. Kwenda kapiga kura nkanchagua rais nayemtaka mie huyo Hussein na Salim Musa, wote hao nkawachagua, sababu ndio yeye hakuwataka, sikumfuata upande wake atakao. Sasa mimi nafuata upande wangu naotaka.
Kwa sababu alipoanza kumposa huyu ni mwari na mama yake huyu alikuwa ni mwana CCM mtoto hapa, na alipokuja tulimwambia wajatuolea mwenetu, lakini huyu yuko upande wa CCM na yeye huyu mwanamume alikuwa ni CCM. Baada ya kukaa akagombana na wazazi wake, ndio alipotoka CCM akajifanya kafu kwanza, baadaye ndio akaja ATC. Lakini wakati wote hawana ugomvi, ikifika wakati wa siasa tu, kura ya maoni ile, kura ya kujirejea mara ya pili ile, alimkataza huyu, na sisi tusimtilie mdomo, hakuja kupiga kura ya kurejea ile, akakaa kwake. Na safari hii amtilia tena usende kupiga kura, kwa sababu ajua huyu ni against na yeye, huyu ni CCM, yeye ni ATC. Sasa hilo sio kwa wao hatuwaingilii, lakini hii kuacha sasa, kamwacha kweli eh? Alimwacha na sasa hivi yupo nyumbani hapa, ni kama unavyomuona, na sisi wenyewe tunaye. Ala hajaja akatuambia jamani, yeye nilifanya makosa hivi, amri kadhaa kadhaa kadhaa, mtoto namtaka mimi nimrudishe kwangu, basi tungalimpa. Lakini kajifanya yeye kujizuia na sisi tumejizuia. Kwa hiyo sasa ninaye mwenyewe hapa na mtoto wake mmoja nyewe, ama huyu hapo mdogo huyu anaye yupo hapa hapa nyumbani, wengine anao yeye huko. Lakini si jambo zuri hili, yaani huu ni mchezo tu, ingawa tuwania dola, si kama mchezo wa mpira. Mimi nakataa kwa siasa ni mchezo wa mpira, mimi sitaki, kwa sababu hapa tunawania dola, kule tunafanyia kikombe tu, tukirudi twachekana basi.
Mwanangu aliachwa kwa habari ya siasa, alikwenda akakaa PO Shanvamwe, aliporudi jamaa akamtaliki. Kwa hiyo yupo nyumbani sasa hivi na akaacha watoto wawili, wala kumshughulikia yeye na watoto wake wawili.
Sasa umechukua hatua gani sasa?
Hatua niliyochukua mimi ni kuipeleka kwenye chama na serikali.
Tukio baya sana, na hata katika dini vile vile haliko. Kwa hiyo mtu neno la kuacha angalau huwa wanawake mtu wakutia avaa nguo za nusu uchi hamuachi, lakini leo hajaacha neno hili lilokuwa hata halina nini yoyote maana yake. Kwa hiyo wasifanye hivi hiyo.
Mimi naona hili kwa kweli si jambo la busara, kwa sababu leo umempa talaka kwa masuala ya kisiasa, halafu pengine mkafanya utaratibu mkarudiana, lakini tujue kwamba siasa kila baada ya miaka 5 uchaguzi unapita. Je, itakuwa wewe kila baada ya miaka 5 mwanamke huyo utakuwa unamwacha? Kwa sababu wanawake wengine ndio wana misimamo yao, hawawezi kutoka tu kwenye chama akaenda kukipigia chama ambacho hakipendi. Sasa leo ushamwacha kwenye uchaguzi huu, na je, ukifika uchaguzi mwingine wa 2025 atakwenda kufanya vile vile, atampigia kura yule kiongozi wake anayemtaka. Je, pia utamwacha tena? Sasa mimi naona kwa kweli hili si jambo la busara, ni vyema tuachane nao.
Mimi jina langu kwanza ni Shaib Kaim Manguja, ni sheha wa shehia ya Gando. Nathibitisha kwamba kweli kuna jamaa zangu watatu wameachwa kwa ajili ya kisiasa, na chanzo cha kuachwa kwao ni kuwa wanaikuria CCM kwa vile waume wao kuchukua hatua za kuwacha moja kwa moja.
Ni.